NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ilielekezwa kwamba kila inapofika tarehe 5 kila mwaka mwezi wa 6, jumuiya zote za kimataifa zinapaswa kusherekea ama kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Na sisi Tanzania ni miongoni mwa watu wadau wa mojawapo katika taasisi yetu ya Umoja wa Mataifa. Ndio maana kama mnavyokumbuka, tarehe 27 tulitoa tangazo rasmi la kuelekea siku ya mazingira tarehe 5 mwezi Juni 2022. Na mchakato huo ulianza tarehe 28 ya kuanza swala zima la kuelekea kuadhimisha miaka 50 toka swala zima la mazingira litambuliwe rasmi duniani. Niwashukuru sana Chuo cha Mipango. Kwa hiyo katika kwenda siku ya mazingira duniani, safari yetu ilianzia tarehe 28. Na hivyo katika siku hizi zote mpaka tunapofika siku ya tarehe 5 kuna shughuli mbalimbali zilipangwa. Juzi tulikuwa katika viwanja vya hospitali ya Benjamin Mkapa katika swala zima la kuhakikisha swala la mazingira linaenda mbele. Na jana timu ya mazingira ilikuwa katika soko la Majengo. Leo imependeza sana, tumekuja katika chuo cha mipango. Lakini naomba niwaambie wana chuo cha mipango, Dodoma ni ardhi kame, Dodoma ni semi arid area, lakini chuo cha mipango ukiingia hapa utafikiri uko Mbinga. Hongereni sana. Nimefurahi sana kwa jinsi mnatunza mazingira yenu, na nimeambiwa miti niliyoiona ni kila mwaka inapandwa katika siku ya mazingira. Ukipima circumference ya kile kigogo cha miti unaona kuna kazi kubwa imefanyika ya upandaji wa miti na utunzaji wa miti. Hongereni sana wana mipango. Na nimefurahi sana mliponipangia session ya kuangalia miradi ya mazingira, miradi ya urejeshaji wa taka, zile taka za kawaida, taka za vyakula mbalimbali, taka za plastiki, lakini swala zima mlipofanya decoration ya eneo lenu. Na leo nimeshukuru sana mmenipa fursa nami hapa kupanda mjafo ndani ya chuo cha mipango. Nimepanda mti wangu. Nikuombe mkuu wa chuo, mti ule uniwekee kialama maalum. Mti ule nataka kila siku, hata ikifanyika shughuli aina yote, nikija hapa mnipe jagi la maji nende nikaumwagie maji mti ule. Ndugu zangu, kama ninavyofahamu, tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu, shughuli ya swala zima la Environmental Day litafanyikia hapa Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, na tunamtarajia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi katika tukio hili letu leo. Lakini ndugu zangu, tunapoelekea siku ya mazingira, tuna jambo la kutafakari. Tumeelezana siku mbalimbali kwamba mazingira ni jambo la msingi sana katika kutunza na kuenzi mazingira yetu. Tuna kila sababu kufanya jambo hilo kwa nguvu zote. Kwa hiyo ajenda ya mazingira ni ajenda kubwa sana kama tunataka tujali uchumi wetu. Lakini mazingira vile unaona katika wakati mwingine uharibifu wa miundombinu. Tumeshuhudia wakati mwingine mvua ambazo zinaingia bila utaratibu, miundombinu ikiharibika, madaraja, barabara, majengo mbalimbali ya watu binafsi na serikali, yote kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi ni ajenda kubwa sana, tuna kila sababu sisi sote tuhakikishe tunailinda, ya kuhakikisha tunafanya nini kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba baada ya kuwa na sera yetu ya mazingira, tunafahamu tuna sheria yetu ya mwaka 2004, sheria ya mazingira sura namba 191, ambao ninyi wasomi na wataalamu mbalimbali tuna kila sababu kuisimamia. Ndio maana hapa tuna enforcers wetu NEMC. Hao kazi yao ni kusimamia sheria hii yetu ya mazingira. Tunauomba umma wa Tanzania katika ajenda ya kujali mazingira yetu na kuitunza nchi yetu. Bila kuyajali mazingira yetu, nchi yetu haitokuwa salama hata mara moja. Ndio maana muda wote tunatekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na mnafahamu yeye ni mwana mazingira namba 1, na alifanya kazi hii ya mazingira toka akiwa na Vice President Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hichi alifanya kazi kubwa, na hata sasa hivi akiwa rais amekuwa ni mtu ambaye ni mwana mazingira duniani. Kumbukeni mkutano wake katika mkutano wa kimataifa uliofanyika New York mwaka jana. Alikuwa ni miongoni mwa marais wachache duniani waliotoa spichi muhimu sana za kimazingira duniani. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hivyo, ameweza kutoa maelekezo katika majukwaa mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Nakumbuka mkutano uliofanyika Glasgow mwezi Novemba mwaka jana, mwaka 2021. Mama Samia alihudhuria mikutano mingi sana ya kuiwakilisha nchi yetu. Maana yake ni nini? Sisi wa Tanzania tuna kila sababu kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika ajenda ya mazingira. Kumbukeni tumetoa maelekezo maeneo mbalimbali. Jambo la kwanza, ajenda ya upandaji miti. Lengo la serikali ni kwamba kila mwaka tupande miti milioni 276. Lengo hilo linatekelezeka kwamba kila halmashauri, tuna halmashauri 184. Kila halmashauri imepewa lengo la kupanda miti milioni 1.5. Kwa halmashauri 184 mwaka kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Lakini Tanzania leo hii imekuwa nchi kielelezo duniani, tunahesabika kwamba Tanzania ni nchi ambayo zaidi ya asilimia 32 ya ardhi yake imehifadhiwa. Nani kama Tanzania? Ukienda Ngorongoro, ukienda Ruaha, ukienda Serengeti, ni nchi unique Tanzania. Ni waombe wa Tanzania na wanavyuo wote na wasomi kwamba ajenda ya mazingira, mikakati hii mipana, twende tukaijenzi pamoja. Ndio maana mnakumbuka mwezi Februari mwaka huu tuliamua kuwashirikisha katika kada ya wanafunzi ya kuhakikisha kwamba tuje na kampeni maalum ambayo itajali wanafunzi katika ajenda ya mazingira, na lengo kubwa kuleka weledi wa upandaji wa miti katika jambo la watu wasomi. Ndio maana tukaja na kampeni moja inaitwa Soma na Mti. Kampeni hii inahusisha wanafunzi wa msingi, wa sekondari na wa vyuo, na nyinyi wana mipango ni miongoni mwa wanafunzi hao mnaotajwa. Nchi yetu ina wanafunzi wa msingi na sekondari milioni 14.1 na hawa wa vyuo takriban 400,000 na kuendelea. Kwa hiyo target yetu kupitia kampeni ya Soma na Mti tuweze kupanda miti milioni 14.5 kwa mwaka. Hii maana yake ita add value katika lengo kubwa la kupanda miti milioni 276. Katika miti hiyo wasomi wanasema kati ya miti inayopandwa asilimia 62 ina survive. Tukifanya hivyo maana yake nini? Kama nchi tutaweza kusimama mahala pazuri katika ajenda ya mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.